Shalom shalom. Leo ningependa kushukuru Baba wetu wa mbinguni kwa kutuwezesha kupatana tena ili tuweze kusemezana neno lake. Ni muda mrefu hatujakuwa tukisemezana katika chaneli hii ya Yahweh Salvation Media na Jomwanjes Production. Na siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia neno la Muumba wetu kulingana na huu wimbo ambao umeimbwa na Ng'ang'a wa Kabari, ati tũrĩ agendi na twerekeire matu-inĩ, nĩ maeni tũrĩ anogu nĩ kũhenio, turia maru honoke ũgathiĩ matu-inĩ, nĩ maeni tũrĩ anogu nĩ kũhenio, atĩ gwitũ kwega ti matu-inĩ, nĩ gũkũ thĩ igũrũ nĩ kũrĩ mwene. Twasafiri twaelekea mbinguni, ni uongo tumechoka kudanganywa. Piga magoti okoka utaenda mbinguni, ni uongo tumechoka kudanganywa. Kwetu pema si mbinguni, ni duniani, mbinguni, mbinguni ni kwa Muumba. Kiswahili pia inakuja hivi karibuni, Muumba wetu akituwezesha. Na leo ningependa tu tuzungumzie hii stanza ya kwanza, kwamba tunatarajia kama wale watu ambao wanatii sheria za Muumba wetu, ambao tunajua tuko na ahadi ya kuingia katika ufalme. Je, tunatarajia huu ufalme utakuwa mbinguni ama utakuwa wapi? So generally tunaongelea kuhusu kuenda mbinguni, na ningependa tuanze na kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 aya yake ya 5. Kwanza tunaona kwamba kuna jambo ambalo linatuambia, linasema hivi, Mathayo 5 mstari wa 5 inatuambia, heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Kwa Kiswahili unaweza fikiria ni nchi tu, lakini ningependa ni kuonyeshe pia kwa King James jinsi inavyosema ili tujue tunaongelelea nchi gani. Usikue kuna mtu anafikiria eti kwamba ni mbinguni, kuna nchi huko mbinguni. No. Ndio hii inasema hivi, blessed are the meek for they shall inherit the earth. Kwa hivyo tutatumia lugha hizo mbili za Kiingereza na Kiswahili ili tuweze kuona mambo kinaga ubaga jinsi ilivyo na tuweze kuelewa zaidi. Tutaenda katika Zaburi 37 yake ya 11 pia. Zaburi ndio Psalms 37 verses 11. Tuone mambo yale ama ushahidi mwingine ambao unajirudia pale kuhusiana na wapi ambapo wateule watarithi. Inasema hivi, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Kwa hivyo hapa tunazungumzia ufalme wa amani, Inherit the earth. Kwa hivyo hii mambo ya kwenda mbinguni pia tutakuja tuone ilianzia wapi baadaye, lakini pia nataka tuone ushahidi mwingine. Psalms 37 verse 29, ama hicho kitabu cha Zaburi 37 aya yake ya 29 pia tuweze kujifunza. Samahani pia unaweza ukasikia sauti yangu ni kama imebadilika kidogo. Pia inatueleza wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kwa hivyo Tunaona hapa ni muda upi ambao tutarithi nchi. Tutarithi nchi milele. Itakuwa ni ufalme wa milele. Kwa hivyo usidanganywe ati huku mbinguni sio kwetu, huku duniani sio kwetu, ati tunaenda mbinguni. Zaburi 115 aya yake ya 16 pia itaweza kutueleza mbinguni ni kwa nani. Zaburi 115 au Psalms 115, tutasoma aya ya 16. Psalms 115, tusome pamoja aya yake ya 16. Inatueleza hivi: ati mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hivyo tunaona Baba wetu Yahweh wa mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, yeye aliweza kuunda mbingu iwe yake na nchi akaweza kutupa. Yaani ukisoma kwa King James hapo chini na zile tafsiri zingine utaona duniani ndiye ameweza kutupa sisi kama watu wake, si wanadamu tu. Na mtu asikudanganye eti kuwa dunia ni ya shetani. Na wazo la kupaa mbinguni lilitoka wapi? Ningependa tuweze kuchunguza jambo hili, tuone katika kitabu cha Mwanzo 11, tusome tu aya yake ya kwanza hadi 9, ili tuweze kuona Genesis 11 verses 1 to 9, tuone hii story ya kwenda mbinguni ilianzia wapi. Hii ndiyo verse ya kwanza kabisa ambayo inazungumzia tamanio la watu kutaka kwenda mbinguni. Inasema hivi: and it came to pass as they journeyed from the east. Sorry, let's start from verse 1. Na tutasoma na lugha ya Kiswahili. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Kwa hivyo kama jinsi tumeweza kuona wapendwa, tumeona kwanza watu wa Babeli walijenga mnara, au watu walikuwa na nia moja, watu wote walikuwa na nia moja wakitaka kujenga mnara, na walitaka hii mnara ifike kilele na hadi ifike mbinguni. Na hii ilikuwa roho ya kiburi na kutaka kupaa juu mbinguni. Na ndio maana unaona Muumba wetu ana ndio maana unasema wazo la kupanda mbinguni ni roho ya Babeli. Kwa hivyo hata hawa watu bado waliendelea kushikana. Kama sasa hivi kuna dini ambayo ni ya Ukristo, kuna dini ambayo ni ya Uislamu, kuna dini zingine zote nyingi, Wahindi, wote wako na imani moja kwamba wataenda mbinguni.
Mfano, utakapoona Wahindi wanapozika mtu huwa wanakatakata nyama ile wakitupia ndege ili yule mtu aende mbinguni. Kwa hivyo hawa watu wote wa Babeli, hizi dini zote ni za Babeli, na ndiposa hata lile wazo la Babeli bado wako nalo. Kwa hivyo tumeona kwanza chanzo cha jina Babeli lilianzia pale kwa watu wakitaka kuenda mbinguni. Na pia tutasoma Yeremia 51 yake ya 9. Yeremia, hawa ni watu wameshikana sana, hawa ni watu wako na sei sana, na ni vigumu sana kuweza kubadilisha Babeli. Sasa hivi ni vema mtu akaweza kuokoa nafsi yake mwenyewe. Inasema hivi Yeremia 51 yake ya 9, tungependa kuponya Babeli, lakini haukuponyeka. Mwacheni nasi tuendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake inafika hata mbinguni, naye imeinuliwa kufikiria mawinguni. Kwa hivyo hapa tunaona Babeli haiponyeki. Babeli haiponyeki. Babeli ni pengine tu mtu yule aliyeko kule Babeli, yule mmoja atake ama muumba wetu atake kumjulisha, ndiposa anaweza kujiokoa nafsi yake. Lakini the system of Babylon, kama kanisa ni ngumu sana uibadilishe mambo ambayo wale watu wameweza kuamini. Kama msikiti ni vigumu sana uweze kubadilisha mambo ya wale watu na taratibu za wale watu zote. Ni vigumu sana, na hata mtu akiwa uko kama believer ni vigumu sana aweze kuondoka kule kama hajaweza kusikia neno la kweli liweze kumuondoa kule, kwa sababu Yesu au Yeshua aliweza kuambia watu wake kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo tunaona hapa lengo ni kuponya Babeli, na tungependa sana kuponya Babeli, na ndiposa nimeweza kuja hapa tuweze kusemezana kuhusiana na jambo hili. Na sasa ili Babeli aweze kupona, jibu letu liko wapi? Sasa hivi katika runinga ya TV47 hivi majuzi tuliweza kuona kuna manabii ambao wanafanya miracles, zingine ni fake, zingine wanaweza kuwa wamefanya ni miujiza za kweli, lakini haziwezi kuwa dhihirisho kwamba yule nabii ni nabii wa kweli, kwa sababu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 aya yake ya kwanza hadi 5 utaona aya yake ya 3 inasema kwamba Muumba wetu hutumia zile ishara kwa wale manabii kuweza kukupima kama unampenda. Na ndiyo ufahamu kwamba hata manabii wa uongo wanaweza kutenda miujiza. Wakati wa Musa alipokuwa akitumwa aende kwa Farao, wale watu wa Farao waliweza pia kurusha nyoka lao chini na ikaweza kutembea. Kwa hivyo wale watu kitu ambacho kilionyesha kwamba muujiza wa baba wetu wa mbinguni Yahweh ni ya kweli ni wakati ile fimbo ya Musa iliweza kumeza tule tufimbo twa wale wachawi. Sasa hivi jambo ambalo limefanya nikazungumzia mambo haya yote, ningependa tusome Isaya 8. Isaya ni 8, tusome yake ya 19 na 20. Sasa hivi kama sasa tuseme mfano wafuasi wa Dr. War wote wanaamini kwamba wanaenda mbinguni na hivyo ndivyo wamefunzwa, na mambo haya yote waliiga kutoka Babeli kwa huyu mnyama wa nne ambayo ndiyo Rumi. Hivyo tunaona neno linasema hivi, onyo hili ni muhimu sana kwa wale ambaye wanatilia maanani miujiza kama kipimo cha kupima Ikiwa nabii ni nabii wa kweli. Hivi ndivyo inavyosema. Na inasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona. Unaenda unapata Roho anasema. Yaani watu wanaomba wakiwa wamechange sauti, Roho anasema ninakutabiria. Na watakapokuambia kuna muombezi mahali, hivyo ndivyo maandiko inatuambia. Watakapokuambia tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi na waliao kama ndege na kunong'ona, kama hiyo mfano nimetoa. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Yahweh wao? Ama wacha nisome jinsi ilivyo, kwa Mungu wao. Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Hiyo lesoni tutaweza kuchunguza zaidi pia kuhusiana na jambo hilo, ila sasa nikuguzia tu. Nataka tuweze kuona katika tiba ya Babeli ni ipi? Tiba ya Babeli iko katika hiyo Isaya 8:20 ambayo inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo sasa hivi kama jinsi tunavyofahamu mafundisho ya Babeli, yote ni kwenda mbinguni, yote ni kwamba sheria iliisha, na matohoho nyingi nyingi. Kwa hivyo sasa hivi ningependa tuweze kuchunguza zaidi ili tuweze kutoka katika system yote ya Babylon, kwa sababu Babylon yenyewe hatuwezi kuiokoa. Hii ni wakati kama ile ambayo Abrahamu alipoitwa. Alipoitwa na Muumba wetu aliambiwa aondoke, na Abrahamu akaweza kuondoka akiwa na watu wake ambao alikuwa na uwezo wa kuondoka nao, ambayo ilikuwa mke wake na nani mwingine na mwingine na wajakazi wake, na hivyo ndivyo kulivyokuwa. Kwa hivyo hata hivi sasa wewe pia unaweza ukajiondoa Babeli, unaweza ukaondoka Babeli na ukabaki kuwa ukisema mambo haya ya neno la sheria na ushuhuda ili uweze kuponya Babeli. Kwa sababu Babeli hauwezi kuponyeka, lakini kuna wale wachache ambao watakusikia. Neno hili si la watu wengi na sio watu wengi hupenda. Na hivyo sasa nafikiria tutaweza kutamatishia hapo, ila ningependa tusome katika kitabu cha Isaya 24 aya yake ya 5 pia tuone Babeli anaambiwa vipi. 24:5 na 6 anaambiwa hivi Babeli: tena dunia imetua unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo hapa tunaona Muumba wetu akisema kwamba dunia imetua unajisi. Kwa hivyo dunia si najisi ikiwa yenyewe. Dunia yenyewe Muumba wetu aliunda ikiwa perfect, lakini kwa dhambi zetu sisi wanadamu ndio dunia hii imetua unajisi. Na ndiposa aya yake ya 6 inasema hivi: ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kwa hivyo tunaona dunia inaangamia, magonjwa yanakuja, mambo mabaya yanakuja. Mstari wa 7 inasema, divai mpya inaomboleza, mizabibu na umedhoofika, watu wote waliochangamka moyo wanaugua. Kwa hivyo tunaona hapa dunia inapata hukumu. Tunapozungumzia hapa ni watu wale ambao wameasi sheria za Muumba wetu, kwa sababu maandiko huwa anasema mwenye haki hataondoka katika nchi, hataondolewa. Lakini yule mtu asiye haki, yule asiyefuata sheria na ushuhuda, utamtafuta lakini hautamuona. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni vizuri tuweze kuwa makini katika mambo ambayo tunaweza kuyafuata, tusiweze kuwa na mambo ya mapotofu. Kuna maandiko mengi ambayo tunaweza kusoma kuhusiana na swala hili la kwenda mbinguni. Pia tunaona shetani naye tunamfahamu kwamba alikuwako kama malaika na alikuwako mbinguni, na huwa anakuwa na tamaa ya kuenda mbinguni, na ndiye anadanganya watu dunia nzima. Ukisoma katika kitabu hicho cha Ufunuo 20 ya yake ya 7 hadi 9 utaona tabia ya shetani ni kudanganya dunia nzima. Na hivyo ndivyo kuko hata sasa hivi. Wakristo wote, Waislamu wote, Wahindi wote, dini zote, hata wanasiasa wote wanajua kwamba ni mbinguni kunaendwa. Na hayo yote ni mafundisho ya shetani. Hayo yote yameweza kufanywa na yule mwovu shetani ambaye pia huwa anatamani kwenda mbinguni. Na tamaa yake ya kwenda mbinguni, Isaya, tutasoma Isaya 14, tuanzia yake ni 14 au 13, hebu tusome. Ni hiyo 14, Isaya 14 tuanzia yake ya 13. Tuone shetani hapa na watu wake. Sasa mawazo ya shetani imeingia watu, sasa wanataka kuenda mbinguni. Hebu tuone watafanyiwa nini. Inasema hivi: nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko malaika. Samahani, nimesoma visivyo. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Tuachie hapo. Tumeona kwamba shetani ambaye ndiyo baba ya waongo, pia naye tunaona hatarudi hiyo mbinguni, ambaye Muumba wetu alikuwa na yeye kama malaika wakati huo, kama jinsi maandiko yanavyosema. Na sasa nataka tutamatishie na kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 aya yake ya 7. Utasoma kuanzia yake ya kwanza uone jinsi ufalme ulikuja na shetani akafungwa. Alipofungwa akatupwa kuzimu. Kwa hivyo dunia ilibaki na wenye haki peke yake, au wale wanaotii sheria na ushuhuda, au sheria na Injili, to the law and to the testimony. Na hapa aya ya 7, alipofunguliwa muda mchache, kuna jambo alilolifanya, na hili jambo hebu tusome. Nasema hivi: na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa hivyo nataka ufahamu kwamba sio wengi ambao wanafuata hii neno ya sheria na ushuhuda, kwa sababu watu wengi wamegeukia anasa na mambo ya kuisha. Hivyo tunaona wengi ni wale ambayo tunaona watakuwa kinyume, watakuwa wakipingana na hili neno la kweli. Wengi ni wale ni dini nyingi sasa hivi. Dini nyingi sasa hivi zinapingana na neno la kweli, linapingana na sheria na ushuhuda ambayo tuliona yeyote atakayesema mambo kinyume na hayo kwake hapana mwanga au hapana kweli. Kwa hivyo hata neno linasema vizuri sana katika kitabu hicho, Kitabu hicho cha Yohana wa kwanza, sijui ni wa kwanza, hebu tuangalie ili tusikosee. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3, kwamba yeyote asemaye anamjua, Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, inampasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani huyu tunazungumzia Yesu alivyokuja yeye akiwa kama neno. Katika kitabu cha Yohana 1:1 alitoka kuwa neno akakuja kama mwili, aya ya 14. Na alipokuwa kama mwili tunaona aliweza kutii sheria. Na yeye alisema, ubatizo ni batizwao mtabatizwa ninyi pia, na kikombe ni kinywacho mtakinywa ninyi. Kwa hivyo kama alikuja na akafunza sheria, Mathayo 5:17 na Luka 16:17 akasema haitaondoka. 16:17 hiyo Luka inasema, hebu tusome kwa sababu wengi huwa wanasema kuna mwisho. Huwa wanajaribu kudefine hiyo Mathayo 15:17 hadi 20 vibaya, wakisema kwamba alipokufa ilikwisha, lakini hivi ndivyo Luka 16:17 inavyosema ya kwamba lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kila amwachaye. Kwa hivyo tumeona hiyo bado anazungumzia mambo ya Torati na jinsi Torati haitaweza kufika mwisho. Na neno limetueleza kwamba ni rahisi sana mbingu na nchi ipite. Na Mathayo 5:18 inatupea challenge. Kama wewe kuna hii wimbo ambayo huwa inasema kwamba wacha nisiimbe sasa hivi, ambayo tunaona kwamba Mathayo 5:17 ikitueleza mpaka mbingu na nchi. Hebu tusome tu. Sikumbuki vizuri. So ni vizuri tukisoma ili ituelezee. Matthew 5:18. Inasema hivi: kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka. I think ni the same verse, the same verse, ni the same verse. Kwa hivyo tumeona kwamba stori za kwenda mbinguni haiko, na tumeona kwamba sheria ya Muumba wetu bado iko, na tunapaswa kuitii ili tukue tuko na ukweli ndani yetu, na tunapaswa sisi kama Wakenya, hii ni specifically kwa Wakenya, ambaye we kama ni Mkenya ambaye umesikia neno hili la sheria na ushuhuda, usilale, kwa sababu Muumba wetu ametupatia opportunity ya kuweza kueneza neno katika dunia yote. Na hii neno bado haijafikia watu. Watu wengi waliweza kufikiwa na yule aliyekuja mbele ambaye ni Mrumi. Na katika kitabu cha Isaya 18 ukisoma pale moja, unaona kuna nchi ambayo inaambiwa ole wake, na ni nchi hii ya Kenya ambayo inasema ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Hii ni nchi beyond the rivers of Ethiopia. Ni nchi, nataka uelewe, ni nchi kivyake, ambayo iko mbali kupita mito ya Kushi. Mito ya Kushi ndio inateremkanga pale juu, kama tumeona map, Lake Victoria ikiteremka ikipita katikati ya Kenya hivyo. Na hivi ndivyo aya ya 7 inavyosema, ole wao, ole wao nchi ya uvumi. Inasema hivi, in that time, wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa. Taifa la wenye nguvu, nataka usome hapo, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu ambao mito inakata kati yao. Ni mito hii ya Kushi ambayo tulisoma hapo verse 1, mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi mlima Zayuni. Kwa hivyo nataka tushike vizuri. Tunahitajika kukua watu wajumbe wepesi, au tunahitajika kukua wajumbe wepesi ili tusiweze kuambiwa ole wetu. Ole wako wewe usiyefanya hii kazi ya kupeleka ujumbe ya neno la Muumba wetu kwa mataifa yote. Ndiyo inaendelea kusema aya ya pili, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji, nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu ambao mto inakata kati yao. Kwa hivyo ni vizuri sana tuweze kuelewa kwamba revival katika nyakati za mwisho inatoka katika nchi hii ya Kenya. Na hivyo wewe kama ni Mkenya na umepatwa na hili jambo, lakini ni vizuri sana pia usikue na haraka sana ukaweze kuharibu, kwa sababu wengine wanaingia wakiwa wako na nia ya kuweza kutaka vitu, kutaka pesa ama kutaka kujitajirisha. Hii ni ya watu ambao wamefunzika, wanajua si vizuri kwenda, oh, unahubiri kidogo, bariki mchungaji, oh, panda mbegu. Hayo mambo hayafai kabisa. Na Muumba wetu anapotuma watu wake, hawezi akawatuma ati waende wakachange. Yeye ndiye anajua mahali watu wake watapata kitu. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye umefundishika na sheria na ushuhuda, ni vizuri ukaweza kuchukua hatua ya kuweza kueneza neno hili kwa wepesi, ili usikue wakati ufalme utakapokuja ukue haukufanya kazi. Ni wakati wa kuingia katika shamba kuweza kufanya kazi ya Muumba wetu, kuweza kuondoa hao watu Babeli, kuweza kuwasaidia waondoke, wale ambao wataweza kusikia na wale ambao hawatasikia ni pengine ni wale ambao waliweza kuandikiwa upotevu, kama jinsi hata Yesu alivyosema kwamba wale wanafunzi wake wote isipokuwa yule mmoja ambaye ni wa upotevu ndio aliweza kupotea. Sitasema mengi sasa, nafikiria nimeweza kutamatisha, hata ingawa nimepitia katika mukhtasari, sijaweza kusema zaidi. Ningependa tuweze kuwa makini katika kuchunguza maneno, tusiweze tu kusikiliza huu ati tunaenda mbinguni, oh, lakini haupewi andiko inasema tutaenda mbinguni, hata upewi ushahidi 2 3 ya kuonyesha kwamba ni kweli tunaenda mbinguni. Na mambo hayo ni vizuri tujue kwamba yote ni ya uongo na yameweza kutokana Babeli. Na Ufunuo 18 yake 4 inatueleza, tokeni Babeli, tokeni huko watu wangu, kwa sababu dhambi zake zimefika mbinguni na hasira ya Baba wetu iko kuajilia. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, Naomba nitamatishie hapo. Ikiwa una swali, andika pale kwenye comment section, na ikiwa una watu ambao ungependa wafikiwe na huu ujumbe, weza kushare na utaweza kubarikiwa. Asante.